Mtu wa Mungu akasema, "Tazama, bwana wangu amemwachilia huyo Naamani Mshami asivipokee mikononi mwake vile vitu alivyovileta.
Mtu wa Ndiyo. Ndiyo.
Kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata, ndiyo nipokee kitu kwake."
Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaenda kuona mtazamo wa Naamani, samani, mtazamo wa Gehazi na bwana wake ulikuwa tofauti. Bwana wake hakutaka kuchukua kitu chochote, lakini yeye akaona, oh, huyu bwana kumbe tamaa ikamwingia, aseme ah, ngoja nini nichukue. Kwa hiyo niombe mtazamo wako na wa kiongozi wako uendane. Usipoendana, basi hiyo itakuwa karakasi kwenye kanisa, na ikishatokea kuwa karakasi hapa inakuwa shida. Kwa hiyo lazima mtazamo wako wewe ambaye leo unakuja kuwekewa mikono, ambaye wewe haujawekewa mikono, ambao wewe ulishawekewa mikono, mtazamo wako lazima uendane sawa na kiongozi wako. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma sana kwenye ile Luka hiyo, tusisome Luka ya 9 mstari wa 51 hadi 56. Kuna hawa wana wa Zebedayo na wao walienda wakaanza kuonyesha mtazamo wao kwa Yesu, waseme utuchukue sisi utuweke pembeni yako ili sisi tufanye hivi. Yesu akasema, jamani, hawa watu wanafikiri nini? Mimi sikuja kwa sababu ya hicho. Lengo lililonileta ni hawa wote niwapate, kwa sababu walikuwa wanaomba moto ushuke uanze kuangamiza watu. Sasa wewe kama utakuwa mtu wa kuomba moto uanze kushuka kuangamiza watu, sio hilo, sio wazo la mchungaji, wala sio maono ya mchungaji kuangamiza watu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi hayo mambo mawili ambayo nimetoka kuyaeleza, haya ndiyo inakuwa sababu ya kuchukua roho ya kiongozi, angalau na yeye akugawie, ili uendelee kusimama naye kwenye huduma, ili uwe pale kwa sababu ya kufuatana na maono ya mchungaji. Mara nyingi watu wengi huwa wanapingana sana na mawazo ya wachungaji. Mchungaji akisema jamani, unaona yeye ndio mwenye maono bwana, wewe tena mwenyewe huko mwenye maono aseme na hema ile inawezekana, unakuwa haka unakaona haka haka wengine Wabembe wengine wanasema ebagma hii. Sasa wewe unakuwa ebagma ndani ya hilo kanisa, matokeo yake kanisa haliendi, mambo yanaanza kuharibika, watu wamekuwa makundi makundi kanisani, shida inaanza kutokea. Na huyu tulimbariki jana, huyu njoo mwenyewe anaanza vile. Ile mafuta uliobarikiwa, ile mafuta uliowekewa, maana yake itaonekana haina maana yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Sherehe. Lakini kwenye hizi sherehe za kuwabariki watu, cha ajabu ni kwamba leo utambariki mtu, kesho unasikia idachuwa mlevi vijiji, kumbe ni mlevi wa kumwaga vile. Sasa sisi hatuji hapa kuwekea walevi mikono jamani. Bwana Yesu asifiwe. Hatuji hapa kuwawekea walevi mikono. Wewe unakuwa kisomo kambi nzima, wakati tena watu wanasema si ndio ule mwenyewe mlienda kubariki ile siku, ule mwenyewe pale kumwangalia hivi, kumbe ile kazi yenyewe tulienda kufanya ilikuwa ya bure vile. Sasa mimi siwezi kupenda tuendelee kufanya kazi za bure. Kazi tunazotakiwa kuzifanya ni kwa sababu ya utukufu wa Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wengine wanasema bechubeko kanisa lako chiso kama linakunywaga usiniite hiyo siku, kaa huko, kwa sababu hakuna sababu ya kuja nitachukua maovu yako bure bure tu. Kama mkiosola mkosole ukweli kwa Yesu na kwenyewe tunaenda huko, tutaangalia kama hiyo pombe utaipata wapi sasa, kwa sababu Yesu anapenda kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia waimbaji waliimba wakasema hivi, ukitaka kazi ya uongozi unataka kazi nzuri, lakini kuna vitu.
Na kama hapo kuko mtu mwenyewe hajui kuisimamia nyumba yake, atoke mapema, tusimbariki. Bwana Yesu asifiwe. Ajiondoe mapema tu. Sasa hivi suluhisho ni kusema ile sisi sawa, ona yale nyumba, kaa pembeni. Wale ambao wako sawa tufanye kitu hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wapendwa watu wa Mungu, niwaombe sana, kwenye hizi kazi kunahitaji uaminifu mkubwa. Kama hatutaendelea kuwa waaminifu kwanza kwa yule ambaye ni kiongozi wetu, basi hauwezi kuwa mwaminifu kwa Mungu. Lazima tuwe waaminifu kwa kiongozi, ndipo tutakuwa waaminifu mbele za Mungu. Niombe nionyeshe namna ya kuipokea hiyo roho, kwa sababu unaweza ukakaa tu. Sasa namna ya kuipokea hiyo roho, roho ya ngolo, namna ya kuipokea. Sasa mwili tayari kama ni sio mwike cha system. System ya hiyo roho ingie kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Atasha koshi yeye kwa sababu anavaaga sana, kila siku anavaa, hawezi kubeba begi la mchungaji wake. Sasa hauwezi kuipokea hiyo roho. Kama unatamani uipokee hiyo roho, wewe uwe karibu na mchungaji. Basi huyu ni mchungaji, anaanza kujitafutia nafasi ya kuchukua yeye asimamie hilo kanisa. Wapendwa, ukishaingia hapo uko kwenye bukumba. Bukumba wanasema nini kwa Kiswahili? Wanaojua Kiswahili? Mkunga. Hapo uko mkunga. Maana yake mkunga, vitu vinavyofanyika huku ndani hawezi kamwe kuvitoa. Hicho ndicho kiapo wanachokiapa.
Amen.
Lakini leo makanisa mengi yameharibika kwa sababu ya hicho. Watu tabashi bakumba. Hata huku kama tukisema tusobundana na mchungaji, lakini ndo saa mtu anatoka anaenda. Lole sasa wenye mchungaji. Bino mama mwabu kukeilo kwenu. Wewe kama ni mimi nitakufukuza hapo kanisani, nenda ukakae pengine. Kwa sababu hauna roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nitakufukuza kwa sababu roho wa Mungu hayuko ndani yako. Mahala palipo na watu kwenye shetani alienda akamtembelea Mungu. Akamtembelea Mungu. Hivi anaweza kukosa kunitembelea mimi? Na mchungaji mmoja akafanya hivi siku moja. Msifanye kama huyo mchungaji. Akafanya hivi. Wao na mke wake wakagombana huko, wakatupiana maneno. Akaona hapana, ngoja hapa nisubiri tu ile saa 8 ya usiku hii ndio nitantunya hapa, nitantunya. Basi saa 8 ya usiku kufika, akaanza mambo kuchokonoa mwanamke. Mwanamke akasema sasa hapa na mimi haitawezekana. Ngumi zikaanza humo ndani. Papa papa papa. Sasa akaona hii sauti itakuwa nasikika huko. Kila anapopiga ngumi kwa jina la Yesu. Naona mkalimu uja kwa jina la Yesu. Na huku mtu yuko nakula kwa jina la Yesu. Watu wanakuja wanasikia kelele za kwa jina la Yesu ziko zinasemwa, lakini pia wanasikia kama kulialia. Watu kule nje wanachanganyikiwa. Hawawezi kuingia kwa sababu sauti iliyokuwa kubwa ni ya maombi ya kupiga kwa jina la Yesu. Msiende mkatupigia hao wanawake kwa jina la Yesu huko. Bwana Yesu asifiwe. Msiende mkatupigia hao wanawake kwa jina la Yesu, hapana. Kama ni pepo ipeleke kwa watu wenyewe wanajua kuitoa. Kwa hiyo hivyo vitu ni vitu ambavyo viliwahi kupita. Kwa hiyo niombe kwamba hayo mambo mawili hakikisha ukiwa bega kwa bega na mchungaji wako, lazima roho ya mchungaji itarudi kwako. Ndio maana watu huwa wanasema fulani fulani iko nafanya kazi kama baba yake kabisa. Ukienda kwenye maandiko matakatifu, kuna watu wengi ambao walifanya kazi na watumishi wao. Ukimwona mtumishi mmoja Elia na Elisha. Yaani Elia na Elisha, Biblia iko nasema alivyoenda wakati bwana wake anachukuliwa, Kwa sababu alikuwa bega kwa bega na mtumishi wake. Lakini kama hiyo roho ikikurudia, pia kuna mambo ambayo yanaweza yakatokea. Ikishakurudia hiyo roho, ikiingia kwako tu, lazima kuna mambo ambayo yatakutokea. Lakini pia ukimwona Eli na Samueli, utaenda kuona jinsi walivyokuwa. Lakini pia utaenda kuona Elisha na Gehazi pia ndivyo walivyokuwa, na wao wataona tu. Roho ya mtumishi ikikaa ndani yako, lazima watu watasema ye tena anakuya. Ndio maana walikuwa wanamuuliza ule mtumishi Gehazi kwamba Elisha kwamba ye tena ni Elia anakuya au nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha kwamba lazima tuendane pamoja ili huduma na kazi za Mungu zipate kufanyika. Niombe niseme faida ambazo ndio mwisho. Kama utatembea na kiongozi wako bega kwa bega, kuna faida ambazo utazipata. Faida ya kwanza, nimewasikia waimbaji wameimba na kuimba kabisa. Hawa wahubiri wazuri sana. Mungu awabariki sana waimbaji. Faida ya kwanza ambayo unaweza ukaipata ni kuheshimiwa. Yaani kama utatembea bega kwa bega na roho ya kiongozi ikikaa ndani yako, kitu cha kwanza kitakachofanyika utapata heshima. Na hii heshima utaipata heshima ya hapa duniani, lakini pia na heshima ya mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wengi wanatafuta sana heshima ya duniani, wengi. Na leo ninajua wameandaliwa, watawekwa kola. Kule mbinguni hakutakuwa kola. Utakatifu wako tu ndio utakufanya vitu vya mzuri kule. Lakini kola ni kuonyesha tu kwamba jamani, huyu ni kiongozi fulani basi kwetu hapa. Lakini Mungu haoni kola. Mungu anachoona ni kazi iliyoko ndani ya hao ambao watabarikiwa na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Haoni kola. Leo nitakuwa nimevaa lisuti hivi nimekuna hapa, lakini Mungu yuko anaangalia anasema ile pumba kana ile ngana ngana ile. Lakini Mungu ndiye anaona. Na kazi ambazo utazifanya na kazi ambazo umezoea kuzifanya ndizo zinakupa heshima mbele ya Mungu wako. Lakini pia kazi utakazozifanya, kitu cha pili, zinaweza pia zikakukosesha heshima. Utafanya kazi sana, lakini hizo kazi zikakukosesha heshima. Tujitahidi kujisimamia, kujipatia heshima sisi, lakini pia heshima hiyo Mungu tumpatie heshima yake zaidi. Tukifanya tutakachokifanya kilicho kizuri, Mungu anatupokea. Leo nimeona sadaka ilikuwa inatolewa hapa. Nimeona vyombo vya sadaka viko vidogo hivi. Samahani kiongozi kwa kutumia hii lugha. Niboe aba shikicho toto, ha? Samahani. Kama wangekuwa wameisha hesabu hiyo sadaka, ningeomba ihesabiwe hapa. Alafu tuone sisi walioko hapa na sadaka iliyotolewa kama imelingana. Lakini nguo tulizovaa ziko za bie kabisa. Wengine hata Biblia hawana, wengine hata agano hawana, lakini nguo ya 100,000 iko kwenye nini? Kwenye mwili. Hii ya kwangu hii unayoiona hii iko ya pesa mingi hii. Kununua kupe na nini. Usione kwa sababu niko kambini, ningekuwa huko mjini sasa hivi kama waziri tu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kazi tunazozifanya ndizo zinaweza zikatupatia nafasi kubwa. Sadaka utakayoitoa, jamani, vile ndio shika la byose vino.
Hapa hivi vitabaki wale waliookoka kweli kweli. Hapana kuokoka tu, kuokoka kweli kweli, kwa sababu tuna watu wengi wameokoka lakini hawaokoki kweli kweli. Wale tu mbingu wakifika tu, hata kama walikuwa wanakaa kule kumwisho sana, watu walikuwa wanakudharau, ukifika mbingu wewe ndio uko na pepewa vya mzuri kabisa, wanacheza na wewe kwa sababu ulifanya vitu vilivyo vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kusoma ile Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa pili, Mungu anawaambia mitume kwamba kwenye hii shughuli mlio nayo ninaomba mnitengeeni Paulo na Barnaba. Tena anasema kwa kazi ile niliyo.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hao watumishi walioko mbele yetu ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 5 2021, kulingana na taratibu wamewekwa katika hatua ya kwanza mpaka kufika hii tarehe ya leo ndio wamekamilisha kama ilivyosema maandiko, waonekane wamethibitika ili waingie kwenye kazi ya utumishi. Kwa hiyo kuanzia tarehe 2 mwezi wa 5 2021 mpaka kufika leo hii miaka ambao wamefanya hapa, walikuwa kwanza katika mitihani mbalimbali wakijaribiwa na watumishi kuwatuma katika huduma mbalimbali. Naamini ndio maana leo wamefika kwa siku ya leo ili kukamilisha kile ambacho Mungu ametaka. Sasa sisi hatuna mambo mengi isipokuwa yawezekana sisi uongozi, mchungaji, mwangalizi akawa amewathibitisha. Yawezekana kanisa huko alijawathibitisha vizuri, na ndio maana tutakwenda kuwageuza huko kwenu walipo, tuanze kuwauliza ninyi kabla tujafanya hatua zingine huko, ili kwamba tujue kabisa kanisa mumewakamilisha wa watu vizuri kwa siku ya leo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Naomba mgeuke, macho yenu yaangalie kanisa kule. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Wanapendeza, wanapendeza sana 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 sana. Kwa hiyo tunaanza na huyu ambaye ndio wa kwanza hapa, anaitwa mtumishi wa Mungu John Asopa, ambaye alikuwa au ametumwa kwenye kanisa la tawi yetu ya tatu kule kwa ajili ya kufanyiwa majaribio kule katika utumishi. Niombe kanisa mzima, yeyote ambaye ana neno linaloweza kuzuia mtumishi John Asopa asibarikiwe kwa siku ya leo, ainue kidole na asimame aliongee. Narudilia swali, nasema hivi, huko mtu awaye yote aliye na neno moja ambalo linaloweza kusababisha huyu mtumishi ambaye yuko hapa asibarikiwe siku ya leo, ainuke na aseme mbele ya mkutano, na moja kwa moja akae chini. Na wapa sekunde 5.
Luka 1 mstari wa 73, Biblia inasema hivi: alimwapia Abrahamu baba yetu kwamba
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndugu mtumishi wa Mungu, naomba hivyo vyombo vitulizwe jamani, gita zisipigwe pigwe tena.
Mtumishi wa Mungu John Asopa, unaamini Agano la Kale na Agano Jipya kuwa ni maneno ya Mungu?
Ndiyo, naamini.
Je, utatii na kuheshimu viongozi waliokutangulia?
Ndiyo.
Je, utapasua kanisa la International Fellowship na kulipeleka sehemu nyingine na kuwashawishi watu wafuatane na wewe?
Hapana.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndugu Mseme Enoke, unaamini Agano la Kale na Agano Jipya kuwa ni maneno ya Mungu?
Ndiyo.
Utaheshimu na kuwatii viongozi waliokutangulia?
Ndio.
Utapasua kanisa la International Fellowship na kuwashawishi watu wengine waambatane na wewe ukalipeleke sehemu nyingine?
Hapana.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mtumishi wa Mungu Benga Victoria, unaamini Agano Jipya na Agano la Kale kuwa ni maneno ya Mungu?
Ndio.
Utatii viongozi waliokutangulia na kuwaheshimu?
Ndio.
Utapasua kanisa la International Fellowship na kulipeleka sehemu nyingine?
Hapana.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Ndugu mtumishi Isaya, unaamini Agano la Kale na Agano Jipya kuwa ni maneno ya Mungu?
Ndiyo.
Utatii viongozi waliokutangulia na kuwaheshimu?
Ndiyo.
Utapasua kanisa la International Fellowship na kuwashawishi Wakristo waambatane na wewe na kulipeleka sehemu nyingine?
Hapana.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nasoma samani, utaenda na wimbo. Tunasoma andiko la Hesabu sura yake ya 23 mstari wa 19 na 20. Neno la Mungu linasema hivi: Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Awapo amenena hata fikiliza. Tazama, nimepewa amri kubariki, yeye amebariki, nami siwezi kulitangua. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Twende na wimbo wa 175 katika kitabu cha wokovu.
Shamba la Mungu lime
Sura ya pili,
Sura ya pili mstari wake wa kwanza hadi wa 8.
wa kwanza hadi
Kichwa cha habari ni askari mwaminifu wa Yesu Kristo. Basi wewe mwanangu, uwe na nguvu katika neema tunayopata katika kuungana na Kristo Yesu. Chukua yale mafundisho ulionisikia nikitangaza mbele ya mashahidi wengi, uyakabidhi kwa watu wanaoaminika ambao wataweza kuwafundisha wengine pia. Shiriki katika mateso kama askari mwaminifu wa Kristo Yesu. Mwanajeshi vitani hujiepusha na shughuli za maisha ya kawaida ili aweze kumpendeza mkuu wa jeshi.